Inahitajika jitihada za pamoja tuweze kuona namna nzuri ya utekelezaji ya mpango huu na ulete mafanikio. Watanzania wanajua kwamba sasa tunakwenda kutoa huduma ya afya kupitia bima ya afya, na wanasubiri muda wa kuanza, lakini tukasema tuendelee kutoa elimu, tuendelee kushirikisha wadau, tuendelee kupata mawazo zaidi, tukielekea kuboresha sheria lakini pia na kanuni zetu. Tunapokuja hapa kama serikali kuungana na mashirika ya kijamii, mashirika ya kiraia, kushirikiana na serikali mbalimbali rafiki, yote haya yanalenga kwenda kupata ufumbuzi. Utaratibu wa uchangiaji unakuwa ni ule ambao hauumizi sana, lakini uchangiaji huu ni ule ambao unaweza kuleta tija kwenye matibabu yako. Tunataka kila mmoja aweze kuchangia hata kile kidogo kilichopo, ili mradi kinaingia kwenye mfuko huo, na wataalamu watabainisha maeneo gani wewe unaweza kuchangia ili upate huduma hii kwa uhakika. Tunahitaji huduma hii ipatikane kutoka ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya taifa, ili ukiwa na kadi yako, ukiwa popote nchini, ukiugua, onyesha kitambulisho upate huduma.
Huduma kuanzia kwenye afya msingi mpaka huko juu, mifumo ya rufaa ambayo inaweza ikapatikana kwa Watanzania wote kutoka ngazi ya msingi mpaka huko juu, lakini weledi na uzalendo wa watoa huduma. Hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafanya kazi kubwa kusudi kuleta heshima na kujenga taswira ya sekta ya afya katika kuwahudumia Watanzania.
Kongamano hili limekutanisha wadau mbalimbali ikiwemo wizara na taasisi mbalimbali za serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, taasisi, wadau wa ndani na nje ya nchi pamoja na sekta binafsi ili kutoa fursa za kubadilishana uwezo kutoka katika nchi hizi, taasisi na wataalamu wetu mbalimbali ili kutuwezesha utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote na hivyo kuwezesha ugharamiaji endelevu wa huduma za afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kongamano hili tutaweza kuandaa mikakati itakayojumuisha wadau wote katika kutekeleza sheria yetu ya bima ya afya kwa wote.